Hapa nyuma yangu tuna makundi ambayo wapo wanashiriki kwenye michuano hii ama mashindano ya Mashujaa Dance 2024. Sasa tuzungumze nao baada ya kumaliza kwenye hatua ya kwanza kabisa kwenye haya mashindano. Wao kwa upande wao wameona kitu gani? Wamefanya kile ambacho wameona kinafaa na kuonesha majaji lakini pia mashabiki wao. Huyu moja kati ya kundi ambalo linatokea mbali kweli kweli, mkoa wa Lindi, Lindi mjini, wamesafiri mpaka hapa Nangulukulu kuja kutafuta nafasi ya kuwa washindi kwenye michuano ama haya mashindano. Bwana, kwanza hongereni sana kwa kupambania karia yenu, lakini pia kupambania zawadi ambayo tumeiweka sisi.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana.
Nadhani sio rahisi kutoka Lindi kuja hapa. Kitu gani ambacho kimewafanyeni musafiri kutoka Lindi mpaka hapa?
Yeah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa mpaka tulipo. Kikubwa ambacho kimetufanya mpaka tunafika hapa, kwanza ni dancing yenyewe, career yetu ambayo tunayo, sanaa yetu ndio imetufanya mpaka tufike hapa. Yaani kama unavyojua tu, sehemu ambayo kunanukia harufu ndo kunaliwa. Wakati wanapika harufu ikitoka ndo sehemu ambayo wanafanyaje? Wanakula.
Wanaliwa hapo.
Baada ya kupata taarifa kwamba Mashujaa Business Center wameandaa mashindano ya dancing na dancing au madansa ndo sisi, tukasema kwa nini tusiende kujaribu, kwa nini tusiende kufanya? Kikubwa kufanya na sio kujaribu. Japokuwa raundi ya kwanza itupita zile za utambulisho, wakati tumefika hapa tulikuwa tunaangalia mazingira, tukaja kugundua kwamba okay, mpaka dakika hii tunafahamu kwamba mashabiki wetu, majaji ni kitu gani ambacho wanataka. Nafasi ambayo tunayo, tunashukuru tumeipata, lakini hatujaridhika na nafasi ambayo tunayo. Kikubwa tunachokifanya hapa ni kujiandaa na wiki ijayo. Na nawaahidi wale mashabiki zetu kwamba wiki ijayo asema Korokocho utakuwa ni moto mwingine kabisa.
Okay, kwa namna ambavyo unaona wiki kila kadiri siku inavyokwenda mtabadilika.
Yeah.
Fedha inaenda kwa nani zawadi?
Yaani ukiuliza hivyo unakuwa nikakukosoa kidogo kwamba ukisema inaenda kwa nani, yani nani hapa ndio inaharibu wewe swali lako. In short kwamba fedha inaenda kwa Makorokocho Amazing.
Hakuna kundi ambalo litawasumbueni?
Hamna. Nani anasumbua nani? Labda yani nini macho yako yanakuona kuna mtu anakuja kunisumbua? Hamna. Ya, kikubwa kwamba wajiandae.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, tupo na kundi lingine hapa, tusogee kidogo. Brother, mambo vipi?
Ase poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Michael Modest, lakini kwa jina la usanii naitwa D Modest.
The Modest.
Yeah.
Unawakilisha kundi gani wewe?
Hapana, ni dansa.
Ndio, unawakilisha kundi gani la dansa?
Nawakilisha kundi la Alpha Kids Official kutokea Somanga.
Hatua ya kwanza tumeanza tayari. Wewe kwa upande wako kama kundi mnasemaje sasa kuelekea hatua inayokuja? Hatua inayokuja of course kundi moja inaenda kuaga. Wewe unawaahidi nini mashabiki wako kuelekea hatua inayofuata?
E bana, kuelekea kwenye raundi inayofuata, napenda kuahidi mashabiki wangu na mashabiki zetu wote wanaopatikana ndani ya Somanga na nje ya Somanga kwamba huu ni ulikuwa mwanzo na yajayo yanafurahisha, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kushiriki kwenye mashindano makubwa kama haya, na endapo unapopata nafasi zaidi ya makundi 9 au 10 mpaka unakuja unapata nafasi ya pili au kwenye hizi top 3, ujue umefanya kazi kubwa na majaji wameiona. Kwa hiyo ningependa kuwaahidi mashabiki zetu wote waje kwa wingi, waje kutupa support, kwa sababu support yao ndo hamasa yetu sisi kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ambayo yanafuata.
Asante sana Alpha Kids, umetisha sana. Tukutane weekend inayokuja, au sio?
Hamna shida brother.
Unyama mwingi sana. Pamoja niko na dansa mwingine. Mzee, unaitwa nani?
Ya, naitwa Badichino.
Unawakilisha kundi gani wewe?
Nawakilisha Ikulu Dance.
Ikulu Dance, si ndio?
Ya.
Umeona hatua ya kwanza hii. Unawaambia nini mashabiki wako kwenye hatua hii ya awali?
Mwanzo nilizungumza kwamba nimeingia kwenye mashindano, sio kwamba nimebahatisha. Nilikwambia kabisa tuna shida nini?
Ya pesa.
Ya, tuna shida ya pesa kufanya mambo mengine. Na maana kwamba nashukuru Mungu tumeanza vizuri. Na huu mwanzo ambao tumeanza nao ndio lengo letu tufike nao hadi mwisho hivi hivi, yani mpaka tunabeba hela yenyewe, unajua?
Okay. Namna ambavyo umeona vile ambavyo mmecheza hatua hii ya awali, unawaahidi nini mashabiki wako kwenye hatua inayofuata?
Jambo la kwanza mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wanapozidi kuja mashabiki ndio wanatumotivate sisi, umeona? Kuzidi kuboresha kazi na wanatupa moyo, kwa sababu ya ni mashindano na hii ni sanaa. Lengo la kuanzia mashindano hayo ina maana kwamba sanaa jambo la kwanza ikue, jambo la pili mnainua vipaji. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki jamani, mjitokeze tuje kufanya kweli.
Eh bana, big time sana mwanetu. Unyama mwingi, au sio?
Fresh brother. Poa poa.
Haina. Tupo na kundi lingine. Huyu ni moja kati ya warembo ambao wapo kwenye makundi haya na Of course mwanamke upo peke yako eh? Unaitwa nani wewe?
Kausari.
Unawakilisha kundi gani?
Ha?
Unawakilisha kundi gani? Alpha Kids eh?
Alpha.
Okay. Mwenzako amezungumza mengi sana hapa, lakini mimi nizungumza kwa upande wake kama mtoto wa kike sasa. Unaahidi nini na kitu gani ambacho unakiona kwenye mashindano haya kama mtoto wa kike?
Kwa mimi ninavyoahidi tutashinda na tuna imani ya kushinda na tunatamani.
Imekuwa ugumu gani wewe kuingia kwenye kudance?
Changamoto nyingi tu zilipitia, lakini nimepambana nazo na mpaka nimeingia. Nitapambania kwa sababu nimepitia tabu ngumu mpaka kuingia katika kundi hilo na nitapambania mpaka nifaulu.
Unawaambia nini wale wadada ama watoto wa kike kama wewe ambao inawezekana wanaogopa sasa kuingia kwenye kudance? Unawaambia kitu gani?
Yaani ninachoambia mimi kwamba wasiogope na wala wasiofu, kudansi kama kitu cha kawaida tu. Na furaha alafu. Maana mtu anakuwa hata kama hujulikani utajulikana. Kwa siku moja tu utajulikana.
Okay, asante sana. Wasalimie sana.
Asante.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.